Vijana tumekuwa wagumu kuunganisha nguvu. Yaani mimi nimchukue Chazi, nimchukue Kaniki hapa, nimchukue wewe. Tukasema bwana, tuna wazo fulani, tunaomba tuunganishe nguvu tukafanye hili jambo. Imekuwa ngumu kwa sababu gani? Kwanza vijana wengi sio waaminifu. Hapa sasa hivi, ndugu mtangazaji, ikitokea hapa tumezaminiwa, tumepewa milioni 1, hapa hakuna mtu ambaye atakubali hiyo hela mwenzake ndo aende nayo nyumbani, tutatafutana. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha nini? Inakuonyesha kwamba uaminifu ni mdogo. Lakini pia serikali imeweka mpango mzuri tu vijana wajiajiri. Kwa maana gani? Katika kila halmashauri serikali imeweka fungu kwa ajili ya vijana kwenda kukopa na kwenda kujiajiri wenyewe. Lakini mpaka sasa hivi mwitikio wa vijana kwenda kukopa ni mdogo kulinganisha na matarajio ya serikali. Kwa nini sasa? Kwanza, vigezo vya kwenda kuchukua ile mikopo vijana hawana. Unakuta mpaka leo hii kijana hana namba ya NIDA. Naweza kuilaumu serikali? Na kuna maswali madogo natakiwa tujiulize. Kijana mpaka sasa hivi ashafikisha labda miaka 28 mingapi, namba ya NIDA hana. Sasa sifa tu kama hiyo ndogo inakufanya mtu anakosa nini? Anakosa mkopo. Kuna kilimo cha kuku. Dar es Salaam kuku broiler inalika zaidi. Bado tuna maeneo mengi, Mwembe Mdogo, sijui wapi wapi. Serikali bado inatupa fursa kwenda kukopa na tukafuga broiler tukajiajiri. Sawa, tunaambiwa Dar es Salaam kwa siku moja, sawa, broiler zinatakiwa zaidi ya 1000, yani kila unavyoamka asubuhi, yani kwenye hoteli peke yake hapo nazungumzia zaidi ya 1000. Sasa hatujazungumzia kwenye vijiwe vya chips huko mtaani kwetu. Kwa hiyo unaona ongezeko au uhitaji wa hivi vitoweo ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo vijana bado hatujawaza katika eneo kubwa sana ili kujiondoa katika hili ombwe la kuwaza kuajiriwa. Sisi unajua ni watoto wa kimaskini kwanza, na tujue hilo. Ni kwamba wazazi wetu hawajatutengenezea mazingira kwamba unaweza ukaja kuchukua kitu kikakusaidia kama familia za matajiri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ndugu mtangazaji, mimi naona vijana bado tuna fursa au bado tuna uwezo wa kujiajiri wenyewe, na fursa ziko nyingi, ila tu ni vile vijana tumeamua kuwa separated, kila mtu anawaza mwenyewe na tumekuwa ni selfish. Mimi nafikiri ni hayo kwa uchache.